Usisahau kusubscribe, like na comment.
E bana, chapter 255 kama kawa zinafunga na story. Nowadays unapozungumzia playlist za mastaa mbalimbali wa Bongo Tanzania, mastaa wa michezo, Bongo Movie, Bongo Flava, viongozi ukiwaambia wataje playlist zao, basi ni ukweli usiopingika kwamba wapenzi wa muziki wa nyumbani hawakosi kutaja ngoma za Aslay Isiaka ndani yake. Mwaka huu Design Mchizi amechea kama ngoma kama 10 hivi na zote amerelease ndani ya mwaka huu hapa na zote zimefanya poa. Ngoja tufanye hivi kitu kimoja. Nafahamu kabisa ungependa kujua ni wasanii gani wa Bongo Flava ambao Aslay anawasikiliza sana na ni vigezo gani ambavyo anavitumia. Ukiacha zile long time kitambo aka zile pendo, Aslay anawazimia wasanii gani? Huyu hapa anayemaliza kesi kupitia 255.
Kuna Sheta, kuna Chege, kuna Dogo Janja, kuna Nandi, wapo kibao. Nikianza kusema nitawataja, kuna Nandi pia kuna Temba. Sio watu wa karibu, hata ukisikiza kazi zao nzuri. Kwanza ye mwenyewe anavyojiweka. Mimi kwanza sipendi msanii ambaye anavimba ovyo ovyo, unajua? Alafu napenda msanii anafanya kazi kwa kuonesha bwana mimi nyuma na watu wananiangalia kama familia, unajua? Kwa hiyo watu kama hao waheshimu sana kwa sababu anakuwa na hasira na maisha. Wanaangalia na afu ukiangalia kazi zao lazima ziwe nzuri. Mmoja hapo mimi na kaza sababu pia na familia nyuma inanitazama. Mimi nafikiri ndio hizo tu. Mimi na kaza na talent. Si kazi nzuri, kazi ikiwa nzuri lazima uwe mkali kwa sababu watu wenyewe watakuwa wanafikiria da, ina maana uwe na kazi mbaya afu uitwe mkali, huo utakuwa ni uongo, mtu anakudanganya au unaogopa. Ndio kazi nzuri kwanza respect mwenyewe, kuwa na respect kwa kila mtu. Alafu kazi nzuri inaanzia na mwenyewe kujua kipaji chako unachokifanya. Mtu mwingine anang'ania kuwa mwanamuziki kumbe kipaji chake bondia. Kwa hiyo inakuwa vitu viwili tofauti. Kwa kujua mimi kipaji changu kipi na kikaziaje kipaji changu. Ukikazia ndo kwa hivyo. Respect, ukiingia kama studio basi unafanya kweli, mashairi mazuri, unajua melody nzuri, basi utakuwa una kazi nzuri.